Haya, haya, simemaliza, simemaliza. Asante, asante sana. Sasa kabla sijaleta wenzangu, babu anakuja polepole. Babu ana jukumu leo kubwa. Kabla sijaleta wenzangu, wacha niseme hivi kwamba Mheshimiwa William Ruto, sisi tumekuonea kwa 18. Ile mambo unafanya ati sasa umechukua viongozi wote wale wako bunge, wale wako kwa serikali, ati unawapatia pesa, unawaweka kwa mfuko. Sisi tumesema utanunua wabunge, lakini hutanunua hawa. Hautanunua hawa. Hautanunua hawa. Yule ambaye anatumia pesa ya umma ubaya, tunasema one, tunasema one, tunasema one. Haya, sasa wacha nimuite mheshimiwa kiongozi wetu, Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Hapa Pwani tunaambiwa hapa Pwani ati nyinyi mko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one time. Kasongo, Kasongo, Ruto, Ruto. Hapa Pwani kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa Pwani mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mama wachache ndio wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa pwani wanadai, sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlord wapatiwe hawa vijana wa pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa pwani vimekufa vyote.
Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya kawi ama energy committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale juu. Hawa wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapo Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende safishwe kule nje.
Alafu irudishe hapa. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Mohamed. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele ya hiyo kamati na akaweka wazi. Alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hii ako jobless. Alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria